Siku ni ya 29 mwezi wa 8 2021. Mtazamaji wa Medani TV, hujambo popote pale ulipo. Bado tupo katika mashindano ya wazi ya mchezo wa golf kwa wanawake maarufu Lugalo Ladies Open 2021 ambayo yanafanyika katika klabu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Lugalo, Dar es Salaam. Mashindano hayo yameanza jana Agosti 28, ambapo kwa siku ya jana wachezaji Angel Eaton wa Lugalo aliweza kupiga mikwaju 72, huku Madina Idi kutoka Arusha Gymkhana yeye akiongoza kwa mikwaju 78. Lakini leo wachezaji hao pia bado wanaendelea na ushindani mzito katika viwanja vyote 18 ili kupata mshindi ambaye ataibuka kidedea katika mashindano haya kwa mwaka huu wa 2021. Nimepata nafasi ya kuzungumza na rais wa chama cha gofu wanawake taifa Sofia Vigo, ambapo amesema hali ya mashindano ni ya kuridhisha na ushindani ni thabiti kwa wachezaji wote, lakini pia akisema wachezaji mbalimbali kutoka vilabu mbalimbali hapa Tanzania, lakini vile vile wachezaji kutoka nchini Uganda pia wameshiriki shindano hilo. Aidha, Mama Sofia Vigo amesema shindano hili ni kwa ajili ya kuunda timu ambayo itatengeneza timu ya taifa ya wanawake ambayo itashiriki mashindano ya All Africa kwa mwaka 2022. Tupate nafasi ya kumsikiliza rais wa chama cha gofu wanawake TLGU, lakini pia tupate nafasi ya kuwasikiliza wachezaji ambao kwa siku ya jana wameweza kuibuka vinara, Angel Eaton pamoja na Madina Idi, akiwa ni mchezaji wa Lugalo huyu na yule kutoka Arusha Gymkhana. Mimi naitwa Florian Rutahiwa.
Kwa kweli mimi ni rais wa chama cha gofu wanawake Tanzania, Sofia Vigo. Lakini mpaka sasa mchezo ni mzuri. Nikiangalia kwa timu yangu ambayo natafuta ya taifa inafanya vizuri sana, na kwa wachezaji wote kwa ujumla wako vyema, kwa sababu watu wamejiandaa na kwa sababu kuna mashindano ndani ya mashindano, tunaona mwelekeo ni mzuri sana. Tunategemea mambo yatakuwa mazuri baada ya kumaliza mchezo baada ya saa 10. Kwa hiyo tuna hakika saa 11 tutakuwa tumeshapata washindi na mambo yatakuwa vyema kabisa. Kwa kweli wanafanya vizuri, wanakompiti, kwa sababu bahati mbaya au nzuri tuna wachezaji kutoka Uganda tu, wa Kenya hawajaweza kufika, lakini pia wanafanya vizuri. Ndio maana tunasema tuna changamoto, lakini inaonyesha ukomavu wa vijana wetu kwamba wao wanafanya vizuri sana. Kokote wanakokwenda wanafanya vizuri, na hapa nyumbani pia wanafanya vizuri. Hakika mtaona matokeo mazuri chama kinachofanya. Siwezi kutaja idadi kwa sababu kwenye draws kuwepo kama rais ni mambo ya lady captain, lakini nina hakika wako zaidi ya mmoja ambao wamekuja na ni wachezaji wazuri. Mimi nawaomba tu wachezaji wa golf wa Tanzania wafanye mazoezi ya kutosha ili tuweze kubeba timu yetu vizuri, tuhakikishe ni wachezaji wazuri. Na kwa sababu mashindano haya hayatakuwa ya mwisho, bado tunategemea kucheza Dar es Salaam pale mwezi wa 10 ambao tutacheza Tanzania Ladies Open, bado kutakuwa na kati. Kwa hiyo tunawashauri wafanye mazoezi ya kutosha, tupate timu iliyokuwa imara ili tuweze kucheza vizuri kwenye All Africa, kwa sababu kwenye All Africa tuko namba 2, na tunaomba Mungu kwamba wakati ukifika tusiwe namba 2, tujitahidi kufika hapo namba 1. Lakini mpaka sasa timu yangu ya taifa iko namba 2, na kwa mtu mmoja mmoja Africa namba 1 anatokea Tanzania. Kwa hiyo nina shauku kubwa ya kuhost All Africa Challenge Trophy mwaka wa 2022 Septemba, kwa sababu nina hakika nina kila sababu ya kuhost hiyo tournament.
Kwa majina naitwa Angel Eaton, ni mchezaji gofu wa hapa Lugalo. Leo tumeanza mashindano ya Ladies, Lugalo Ladies Open. Kwa kweli mashindano yameenda vizuri. Kwa upande wangu nimecheza vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na imani kila mtu ameenjoy katika mashindano ya leo na tunamaliza kesho. Na leo nimecheza 72 gross, kwa hiyo na imani kesho nitafanya vizuri zaidi ya hapa na nategemea ushindi kwa kweli. Uwanja uko vizuri kusema ukweli, nimeufurahia, greens ziko vizuri, fairways, yani uwanja kiujumla upo vizuri. Nahisi ndio maana nimecheza vizuri, kwa hiyo na imani kwamba kesho pia nitacheza vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Madina Idi, ni mchezaji wa golf kutoka Arusha Gymkhana Club. Leo tumeanza raundi ya kwanza ya mashindano ya Lugalo Ladies Open na kiwanja kilikuwa fair lakini challenging kidogo. Pia hali ya hewa kidogo ni challenging kwa sababu kulikuwa na jua kali sana, lakini Mungu amenisaidia nimeweza kucheza 78 gross. Kwa hiyo matarajio yangu kesho ni kupambana zaidi ili niweze kutokea mshindi wa kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio lengo langu la siku ya kesho.